Walionitendea mabaya naenda kuwamaliza wote.
Najihisi sina thamani kuishi katika dunia, dunia ambayo ndugu yangu ameangamia na mimi naendelea kuishi ndani ya hii dunia. Bora tu nijiue ili nikamfuate ndugu yangu. Nimeweka sumu ndani ya hiki kinywaji ili nife nimfuate ndugu yangu.
Kaka, usijiue. Naomba usijiue.
Anita! Anita! Acha utani. Kama upo njoo Anita. Anita. Anita mama njoo. Anita. Halo. Umeona Anita?
Mwana huyo, mwana huyo. Sasa wewe, yaani mimi babu yako nalima, wewe unaniangalia tu, hutaki kulima. Mimi nalima diguno kinafanya kokoko, wewe unaniangalia tu, unaniangalia afu unacheka. Mahindi nao nataka kula.
Babu, mimi silimi na mahindi yakiota nakula, naona cha kunifanya.
Lime sasa huko. Njoo lime. Afu katatu nikutie rungu la kichwa.
Babu, kama mimi nina kikosi 45, ngoja nikakuitie.
Weka nitia wauni wako waje kunisaidia kulima chizwe. Wewe mwana kwa bure akili kabisa wewe.
De Joseph, hivi unajua ile kesi ya yule binti aliyebakwa na kuliwa inanipasua sana kichwa. Ila nataka mpaka ifikapo Jumapili ile kesi nimemaliza kabisa. Watuhumiwa wote wamekamatwa.
Ile kesi kweli ngumu. Yaani wameua hata fingerprint hajaacha.
Nangu nyie mnaimbaimba, lakini mimi tukio la jana bado lipo kichwani.
Na yule demu mbona mlisema mlimbaka na mlimuua? Mbona jana kwa macho yangu nilimshuhudia?
Tulimbaka na tulimuua, lakini mnavyoniambia mmemuona jana mnamaanisha nini? Oya, hivi jana mmemuona kweli wana?
Tulimuona ni yeye kabisa.
Kama mmemuona tena, hapo kutakuwa na vijimambo vya ushirikina. Inahitajika tuende kwa mganga.
Ndugu yangu, mimi nimekutafuta. Nimekutafuta ili mradi unishauri. Leo asubuhi nilikuwa nimepanga kabisa nijiue. Baada ya mambo yote kutokea, nikaona sina thamani ya kuendelea kuishi katika hii dunia. Nikachukua kikombe nilichoweka maji pamoja na sumu kwa nia ya kuhitaji kujiua, lakini ghafla tu nikasikia sauti ya ndugu yangu ananiambia nisinywe ya maji, nisijiue. Yaani mpaka muda huu najiuliza hivi ni ndoto au ni kweli? Maana nilisikia sauti ndugu yangu kabisa.
Waka. Pole sana ndugu yangu. Mimi siwezi nikasema kama uchawi ama nini au ndugu yako amerudi. Ila Itakuwa mipango ya Mungu. Mungu hajapenda we ufe.
Unajua, mpaka sielewi, hata kama Mwenyezi Mungu ndio alipanga nisife leo, lakini ni kwa nini nimesikia sauti ya ndugu yangu? Kwa nini nisingesikia sauti yako ikinikataza kunywa ya maji?
Bah, binadamu ama kweli binadamu wabaya sana. Wabaya sana.
Dada, shikamoo.
Wewe ndo tumekubaka na kukua.
Yes, ndo mimi. Na leo ni zamu yenu.
Toka tutokee na ule demu, bado mtoto kibao ananijia.
Angu, ukitaka ndoto zako zitulie, itabidi tumuue kakake na yule binti.
Wewe wanangu, nani anachungulia kule?
Nimewaza, nimeona hakuna sababu ya kujiua. Bora niipambanie kesi ya ndugu yangu, nihakikishe waliomtendea mabaya wote wanakamatwa.
Mwisho wa mtu mbaya hujawahi kuwa mwema, hujawahi kuwa mwema, hujawahi kuwa mwema.
Mna roho mbaya sana. Yaani mnafanyia mtu kitendo alafu mnamuua. Mbona mademu letu wamejaa pale? Eh? Eh? Nyie Bukujero inawashinda. Nyie si
Peleka kabisa. Samaki, samaki. Bwana wewe changamki. Changamka, changamka wewe. Nani leo nina furaha? Mzee kama mimi nakuwaga na furaha. Changamka nikupe taarifa njema.
Sina sababu ya kufurahi wakati waliomfanyia kitendo kibaya ndugu yangu bado anaishi, bado anapumua. Ni furahi nini hasa?
Wanapumua? Wanapumua gerezani baba. Yaani huko hapo kula na wanakula maharage ya bure. Huko wapi sijui Sentololo huko. Huko huko Magorosa.
Mzee Mustafa, usitake kunitania. Najua kabisa hakuna mtu hata mmoja aliyejua sura ya waliye husika kumfanyia kwa kitendo kibaya ndugu yangu. Hasa nani alomkamata?
Mimi nimempa ushirikiano yule afande mashuhuri sana hapa kijijini kwetu. Tena niliwagundua ile siku walikuwa wanaongea, nilikuwa na rekodio ule. Nikampa ule afande wetu ule. Si afande nani ule? Mashuhuri mashuhuri sana. Nimempa akafanya uchunguzi. Sasa leo ndo kaniambia unapajua wanapeka, nikamwambia napajua walipo. Nikaenda nikachukua pale, kumbe walikuwa afana nimechukua ameniona walifaa wanataka nikimbize tu anipake futa mimi anifanye nishenyento nishenye. Sasa kumbe mimi nilikuwa na kule.
Kaka sasa hivi kukaenda kwa
Mungu we, nashukuru sana sana sana. Maana ndio kitu pekee hapa duniani nilichokuwa na yaani nakifikiria sana. Na nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu asije akanichukua kabla hii kesi haijashughulikiwa, lakini ametokea mtu amenisaidia kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana kichwa. Yote kwa yote, asante Baba, asante, asante Mungu. Allahu Akbar. Kwa majina naitwa Frank Oga. Here we go. Mjukuu wa Mzee Sovoka. Unaweza ukaniita Sovoka. Katika hii movie nilitumia jina hilo hilo naitwa Sovoka, nilitumia Sovoka na mimi ni Sovoka. Yeah. Kama huja subscribe, subscribe.
Kwa majina anaitwa Mustafa Kigulu aka mzee wa Butterfly, mzee wa Totos. Nilikuwepo kwenye movie ya Nyauka na usikose kufuatilia movie ya Kwa Nini Naua.
Kwa majina naitwa Anita. Nimeigiza kwenye movie inayoitwa Nyauka pia na nitakuwepo kwenye movie inayoitwa Kwa Nini Naua.
Usisahau kusubscribe.
Kwa majina naitwa Hasani. Nimeigiza kwenye movie kama mjukuu wa Mustafa Kiguru. Nitakuitia 45 wewe.
Jina naitwa Afande Dula. Nimeigiza kwenye movie inayoitwa Nyauka. Nilikuwa kama afande maarufu sana, afande anayejua kupekenyua kesi na akakamata maarufu, nikishirikiana na mzee wangu hapa
Mustafa Kiguru.
Na tutakuwepo kwenye movie inayoitwa
Kwa Nini Naua.
Unakosaje sasa Kwa Nini Naua?
Movie nzuri kama hiyo.
Ni Sovoka TV. Usisahau kusubscribe.